Tuanze kaunti ya Kiambu ambapo shughuli za uchukuzi zimetatizwa katika kituo cha magari ya uchukuzi ya umma Limuru ni kaunti ya Kiambu. Ni baada ya mgogoro kati ya wahudumu wa magari ya shirika la Nakili ambalo hubeba abiria kutoka Limuru kuelekea Ndeiya na wale wahudumu wa tuktuk. Pande zote mbili zilinyoshea kidole cha lawama uongozi wa manispaa ya Limuru. Mgogoro huo umesababisha steji hiyo kufungwa na hakuna shughuli hata moja inaendelea kuanzia mapema asubuhi. Abraham Gadesha ana taarifa hizo.
Kulishuhudiwa kizaazaa katika kituo cha kuabiri matatu ya umma ya Limuru baada ya wahudumu wa matatu na wale wa tuktuk kuzozana, hii ikiathiri usafiri kwa njia kubwa. Tusikize tetezi zao ni zipi?
Na ile shida tuko nayo, kuna ofisi inakuja kujengwa mahali tunafanyia kazi, na huwa inatufungia mahali tunafanyia kazi. Na sisi kama waendeshaji wa tuktuk tunasema iwezi jengwa, juu mahali imejengwa, ikijengwa sisi tutafunikwa na tutakuwa kwa giza. Sasa tukaona badala kama wanataka kujenga hiyo ofisi ipatiano mchana, ijengwe mchana, kila mtu wote ako kwa hii stage ako na haki yake apate booking office, lakini ipeano na ile jina stahili, kila mmoja wote apate.
Katika argument yao wanasema sisi hata tukitolewa hapa tupelekwe nje, ati kazi yetu inajulikana, na sisi tuna haki ya kukaa kwa bus park kama watu wale wengine.
Watu wenye wako na tuktuk wamekatana na sisi kabisa, na hadi wa leo tujasikizana nao. Ile kitu imefanya tuweke gari zetu kando haswa ni kaunti wenyewe, kaunti sub county ya Limuru wajilete wenyewe kwa ground, watuambie mahali tutaweka ofisi yetu, sababu sisi hoja yetu kuu ni ofisi.
Tunaomba waelewane, warudishe hizi magari juu hadi sisi tunakuanga na customer wenye wanaweza paki gari hapa, sasa wanaenda kwingine.
Kwa kawaida shughuli za uchukuzi hukuwa nyingi mno katika uwanja huu wa matatu wa Limuru, ila shughuli za leo zikiathirika pakubwa mno, wahudumu wa matatu na watuktuk wakiomba serikali ya kaunti kuingilia na kuwapa suluhu ya kudumu. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.